Matamshi mabaya, lakini nataka nikuambie leo ni nini hiki kinachosababisha haunatoa yale matamshi mabaya. Hivyo haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujiweke katika maombi ya kwamba ni lazima utafaulu, kwa sababu maombi hayo yatakuokoa siku moja. Ati kuna wengine hata kanisani hawaelewani na viongozi. Wengine wakijaribu kwenda kanisani matoleo yao yamerudi nyuma. Wengine wakijaribu maombi hawawezi. Katika usingizi wao wananenewa na majini na mapepo, ana maroho ya giza hayamejiandaa ni kwa ajili ya kuteka nyara maisha yao. Nimekuja nikuambie leo, bila maombi hautafaulu.
Yesu.
Wengine wanapolala kuna nguvu za uchawi zinakaa katika maboma zao, lakini wengine wanafaulu, wanaeruka kwa sababu nguvu za Bwana Yesu zimetawala maisha yao. Katika siku hii
Kwa upanga wake ulio mkubwa, ulio
ulio mkubwa sana, atamwadhibu Lewiathani. Kuna nyoka yule ambaye ni mwepesi, yaani Lewiathani, yaani mwenye kuzongazonga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naye Bwana mwenyewe atateremka na kumkamata yule nyoka na kumkamata yule mchawi na kukamata yale mapepo na kukamata yale majini na kukamata yale Evanjeli Bwana Yesu mwenyewe, Bwana wa majeshi mwenyewe hatateremuka na kumwadhibu Lewiathani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema leo hatateremuka na nguvu zake ambazo ni nguvu za ajabu. Hataadhibu yule nyoka, hataangalia yale mateso ambayo yanakuandama. Bwana mwenyewe anasema hatamuadhibu. Sema amen. Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za kuzimu
Zimeshindwa kwa jina la
shindwa Bwana Maandiko yanasema leo Bwana mwenyewe atateremka na nguvu zake, hakuangalia shida unayopitia, hakuangalia mapepo ambayo yanatesa mioyo za wanadamu.
Yesu.
Yehova mwenyewe atateremka na kumwadhibu huyu nyoka ambaye anatambaa katika boma lako. Simama kwa miguu yako majira yako, imani ulio nayo hii, uchukue imani hii, au ufunge macho yako tunapopokea maombi haya.